Wametupwa, wafanye bidii ili mwakani waweze kurudi pale walipokuwepo. Sitaki kuendelea zaidi ya hapa. Nataka kumkaribisha Said Hassan Albeiti atupe yale ambayo amekusudia kuwapa, na baadaye tarudisha kwa wenyewe waendeshe ile mipango namna walivyoipanga. Tafadhali Said.
الطيبين الطاهرين وصحابه المنتجبين الله. يقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Mashekhe ambao wako hapa mbele yetu, tukianza na Said Aidarus, Sheikh Rijal, Sheikh Abdullah Dima, Sheikh Muhammad, mashekhe wengi alhamdulillah, namuona Sheikh Kishki pia pale, na wasomi wa nyanja nyingine wote ambao wako hapa. Mimi alivyotangulia kusema Said Aidarus, kuambia watoto kwamba someni kwa sababu hamjasoma na mtasoma na mtasoma, na akatoa mfano muhimu sana wa shekhe wetu Mwenyezi Mungu amweke pema Mzee Mwenye, manake alikuwa ni shekhe na alikuwa ni murabbi ya kwetu. Mimi ni mmoja aliyenilea Said Ali, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Mara nyingi nikiangalia madrasa, naiangalia sana madrasa na wakati al-hadhir tunavyotembea kimaisha. Society yaanza kumlea mtoto tangu kwenye matumbo, from the inception. Mimba ikiingia tu mtoto huanza kulewa na ule mamake, na kabla mimba haijaingia, mama na baba wanapokaa kutaka kuifanyisha ile mimba iwe, kuna mambo fulani hufanya ili kile kiumbe kiwe kizuri zaidi, mpaka akatoka kwenye matumbo akaanza kutembea, kama anavyosema ule mwanachuoni wa Kijerumani Sigmund Freud, kila hatua ya mtoto kuinuka inamfikishia yeye kwenye ukamilifu wa kukamilika, kwa sababu mwanadamu si kama paka na wanyama wengine. Paka akizaliwa huzaliwa mpaka, ajua maziwa kayanwa, lakini mwanadamu huzaliwa tu ni kiumbe kina mambo fulani lazima kiafikie ili aweze kufikia kwenye ukamilifu wake. Ndiyo Imam Khomeini rahimahullah ana maneno alikuwa akiyasema, ni rahisi sana mtu kuwa daktari, lakini ni taabu sana mtu kuwa mwanadamu. Ule wanadamu lazima ujengewe ndio uweze kufika katika ule wanadamu wake. Hivi sasa tutakubaliana kwamba ile society tulokuwa tukikuwa nayo, Sayyid aloiona babake akitia zitabu akienda kwa Said Marsagafu Anisa kusoma, leo society ile hatunayo tena. Society yote wale walimu walikuwa wakiamua mtoto wa kike ataolewa na nani, hakuna tena walimu wale. Wale walimu waliokuwa wakiamua ama wazazi kwamba mtoto fulani ndiani amefanya makosa fulani nitamrudi, yani nitampunish, hakuna tena wazazi wale. Hakuna tena wazazi wa kupunish, hakuna tena wazazi wa kukubaliwa kwamba mtoto wao watatiwa adhabu. Kwa hivyo society imekuwa kakwa shell, haina tena mizani, haina tena ruhu ya kuweza kuwalea wale watoto. Katika zilobaki ni hizi madaris. Madaris zateza dori kubwa sana katika kuwatia watoto kuwa na ruhu ya kuweza kuwa watu wazuri, katika tawadhu, kujua huu ni mzee wake, kujua huu ni mwalimu wake, kujua hili ni la sawa na hili si la sawa. Lakini kwa bahati mbaya sisi tumekuwa twahimiza zaidi mambo fulani kuliko hizi madaris kama hizi tunaziona leo hapa. Na utaona mfano wa madrasa kama hii. Ukiangalia vizuri madrasa kama hii na natija leo tuloziona, Maana kuna natija tunazozijua kama sisi, kuna natija nyingine hatuzijui kama zile mambo ya nahwu, sarfa, yatakuwa tupita pita, lakini hakuna shaka kwamba hawa wanasoma Qur'ani vizuri kwa mahadhi tofauti tofauti, kwa makhraji mazuri. Kwa hivyo tabana hapa waweza kusema kwamba tunao kama maimamu 10, 15 kutoka kwa hawa wanafunzi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba madrasa Imamu Zainul-abidyn ni export processing zone. Katika wale wafanya biashara watanifahamu haraka. Hii ni material ni ya export, si ya local. Kwa hivyo si hatutoipata hii, kwa sababu hawa watoto wote ni wageni, hatutawapata. Sasa Muasasatu Ahlul Bait ishafanya dauri yake, ishajenga kituo chake, ishawalipa kwa kadri ambao waweza kuwalipa. Sasa sisi tufanya nini? Kwa nini hatuwezi kutengeza yetu hapa tukawa na wanafunzi 10 tu wa Kisauni ili ambao watakao kubaki hapa? Kwa sababu hawa karibu wote ni wageni. Hawa leo karibu wote hawana mababa zao hawa. Leo tungekuwa na 10 ambao watakuwa na mababa zao waje hapa waone, ingelikuwa ni raha. Kwa hivyo muasasa ishafanya kazi yao. Mwenyezi Mungu awalipe. Mwenyezi Mungu aingie katika ile idha mata ibnu adam inqata amalahu ila min thalatha, ibn sadaqatun jariya, waingie katika waladu salih, waingie katika au ilmu yuntafau bi. Lakini sisi kama watu wa Mombasa, vipi tuweza kushirikiana na tukahakikisha kama Jumamosi na Jumapili tuweza kuleta wetu hapa, na muasasa hawezi kulikataa kwa sababu lengo lao wao walipoleta hii ni kusomesha watu. Inshallah wawe hawawezi muasasa kulifanya lile jambo katika maana ya gharama zao na bajeti yao, lakini na sisi twaweza. Mathalan tukamwambia akbar na asghar, na sisi tutawapa kitu cha ziada ili na hawa watoto 10, kwa sababu watoto wako maskuli, hawa hawasomi maskuli, lakini tukatengezewa na sisi program yetu ikaweza kufanyaje, kuweza kuendelea. Allahumma. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumza ili liwe wazi, hizi Mwenyezi Mungu katika sifa zake anachokiumba hukilea. Ndio ile ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil kalam allama al-insana ma lam ya'lam. Leo nyinyi sisi tunapokuwa tulikuwa hatujui kitu, wazazi wetu walitupa elimu na wakatulea. Ndio hata Imam Ali katika dua zake katika munjati, Imam Ali amwambia Mwenyezi Mungu, antal khaliqu ana al makhluq fahal yarhamu al makhluq illa al khaliq, anta ar-rabb wa ana al marbub fahal yarhamu al marbub illa ar-rabb. Mwenyezi Mungu ni khaliq na ni Rabb. Kwa hivyo madrasa yatulea, yatupa elimu na yatulea, ni lazima tuitilie nguvu. Na katika kuitilia nguvu, na najua hata mwingine huwa kuna nidhamu. Kwa bahati mbaya, Saidi alijua sana, mwalimu wa madrasa akawa na elimu ya kutunda mbingu, kama ana certificate mshahara wake katiti. Hili ni lazima tubadilishe nidhamu hizi, tufanyeni ile mipango, tuangalie kufanya kutest. Leo wale wanaofundisha secondary school lugha ya Kiarabu, mimi pia naweza kufundisha, na mimi nakoma khamis tu madrasa, lakini Akbar Athman baada kusema Said, awe Said aweza kuandika vitabu kwa lugha ya Kiarabu, lakini leo akitaka kwenda kusomesha secondary school, kwa sababu hana certificate, atapewa mshahara wa BOG shilingi 15,000. Lakini yule ambao ana certificate, ana degree ama diploma, mshahara wake atakuwa na 80,000 kwenda mbele, na hamshindi Akbar, hamshindi Ustadh Muhammad kwa kufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ni lazima sisi tuangalie muasasa wamfanya lipi na sisi tuongeze lipi, kwa sababu hizi ni kazi watu kusaidiana, si lazima kila kitu tulekeze watu fulani. Nataka kumalizia kusema hata mimi nawashukuru muasasa Ahlul Bait kwa kazi nzuri ambayo waifanya. Wametujengea msikiti mjini, wana kituo kama hichi. Ni donors ambao hawana masharti, wapenda kuendesha mambo yao na nyinyi endesheni mambo yenu. Kwa hivyo tuitukue fursa kama hii, na leo ni siku kubwa ya kuwapa hawa natija, ili tuweze Kuwalea hawa watoto kama Mwenyezi Mungu ambavyo anavyotulea sisi. Hata katika Suratul Fatiha asema alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbu, nafikiri katika kilima hichi mustalahi katika Mwenyezi Mungu kwa maana ya mlezi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atawatilia baraka hawa wanafunzi walioweza kufanya bidii, na mwenyewe Athman Akbar na ndugu yake na wale wote wanaokubaliana na mambo kama haya na muasasa Al-Bait na maratibu wote nilioona hapa. Pia nimemuona mwenzangu katika uwanja mwingine, mimi na bakhti niko katika uwanja mwingi, namuona Sheikh Bwana Maka yuko hapa, yeye ni mwanasiasa, naye akiona lile ambalo ni muhimu siku yote aje hapa. Huwa hatutaki siasa, lakini wanasiasa huwa ni mahodari katika kuyatengeza mambo, na katika sifa kubwa ya wanasiasa ni moja ambayo yashinda mashehe. Wanasiasa hawaandikiani wili kwamba nkifa mtu fulani asiye. Wanasiasa hupatana kama kuna jambo zuri. Mashehe mtu mwingine huandikiana mpaka wili asiye kwenye maiti yangu. Maana kwa hilo sisi tumewashinda, tuna ikhlasi zaidi. Basi hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salawat.
Wakati umekwenda, tutayafanya mambo haya inshallah haraka haraka, ili wale ambao kwamba watapenda kwenda kuswali wengine wapate fursa. Saf ambazo kama tunazo hapa madrasa ni nne. الصف الأول الابتدائي، الصف الثاني الابتدائي، الصف الأول المتوسط، الصف الثاني المتوسط. Na marhala ya mwisho hapa nihaia ni marhala ya mutawassita. Kama nilivyosema mwaka jana ni kwamba wale wanaotoka hapa marhala mutawassita ni kwamba katika markaz ya Lamu. Kwa hivyo mwaka huu pia vile vile, mwaka jana tumetoa watatu na mwaka huu tutatoa saba, japo tumesema watano katika hao saba ndio watakaokwenda Lamu, kwa sababu wawili mwaka jana walikuwa tuwape, hatukuwapa, tukawaweka tena mwaka mmoja wapate kufanya muraja mzuri, kwa sababu wako skuli wao, hatuwapate siku zote. Kwa hivyo hawawi ni sawa na wale ambao kwamba wako hapa kila siku. Nataka kurekebisha nukta moja ambayo kwamba Sayyid Hassan Al-Bait ameidara hapa. Vijana tulionao hapa wengi ni wa nje, lakini pia vile vile wako ambao kwamba wasoma hapa, wa hapa Kisauni. Na leo katika wale ambao kwamba watatakharaj kuna vijana wawili ambao kwamba ni wa hapa hapa Kisauni, si wa boarding, ni wa nje. Na pia vile vile wako ambao kwamba wako chini ambao kwamba ni wa nje, si wa ndani, na ni wa hapa Kisauni. Kwa hivyo tunaloomba ni kwamba ni ziada ya vijana, kwa sababu tulionao wa hapa Kisauni ni wachache, na tumezungumza na ikhwa hapa wengi ya kwamba walete vijana zao, lakini hatujapata majibu mazuri bado. Wako waloleta bado ambao kwamba hawajaweza kuleta. Kwa hivyo tukiingia katika masala ya nataij, tuna shahada saba hapa tutazitoa. Tutaanza na Sayyid Aidarus, atatutolea watatu katika hawa vijana ambao kwamba tutawataja. Kuna zawadi ndogo ambao kwamba tumeipata kutoka kwa muasasa, na sisi pia tumerukaruka hapa na pale. Tumepata mmoja katika wapenzi wetu ametupa zawadi za wale ambao kwamba tutawapa shahada watatu wale wa mwanzo. Watatu wale wa mwanzo tuna Quran digital ambao kwamba tutawapa namba 1, namba 2, namba 3. Quran hii ina mambo mengi sana. Ina wasomaji wa Qurani, ina video za mafunzo, ina adhiya, ina adhan, ina vitu vingi ajabu.
Kwa hivyo tutaraji kwamba zitachangia pakubwa katika maendeleo ya hawa vijana. Wa kwanza katika wale watakao ambao kwamba watakwenda Lamu wakitoka hapa kesho, kesho kutwa, itabidi wachukue kabisa. Na, okay. Wa kwanza ni Said Salim Haicha. Zawadi zake tutampa 2000 na hii Quran ya digital. Wa pili ni Ali Uthman Ali. Huyu ni mmoja katika hawa vijana tuliosema ni wa hapa Kisauni, ambaye kwamba yuko secondary, yuko na 1500. Watatu ni Omar Galole Salim, na hawa siri ni kwamba wampitana kwa max vidogo vidogo, max 5, max 7, hawako mbali. 1000.
Jamaa mwapigia hata takbiri bwana. Salawat.
Said Hassan Al-Bait atatoa tatu pia vile vile. Namba 4 ni Mrugu Omar Mrugu. Hawa ni katika wale vijana tunawaambia kwamba ni wa kutoka nje. Huyu kwetu hana zawadi, lakini shahada tumempa. Namba 5 Omar Hamisa Barisa. Namba 6 Said Bima Salim. Na wa saba ni Abdallah Hassan Abdallah. Huyu ni katika wale vijana ambao kwamba ni hapa Kisauni, atoka Kisauni kule yuaja hapa kwa masiku yale anopata kuja, ambaye kwamba yuko form 2 pia vile vile. Shukran Said Hassan. Said Badawi, Said Hassan Badawi atatutolea shahada moja, na hii itakuwa ni safu al-awwal al-mutawassit, ambayo kwamba hawa ndio wanaokwenda katika safu thani al-mutawassit. Ikiwa wataweza kuqualify kupata shahada tutawapa, kama hawakuqualify watakaa sana hapo. Mbarak Salim Ali namba 1 katika safu al-awwal al-mutawassit, na 1000 kutoka kwetu. Said Sheikh, Said Sheikh, Said Sheikh Mzee mwenye atatolea report form moja. Namba 2 katika safu al-awwal mutawassit ni Jamal Omar. Jamal Omar Tasi. 750. Watatu ambao kwamba hii itatolewa na Sheikh Abdul Ghani, tuna furaha kumpata leo hapa. Namba 3 ni Ali Uthman Said, na hawa ni watatu tu, hawa ni watatu peke yake. Shukran. Tutamwalika mzee wetu Abdul Talib atutolee kurasa hii kwa mwanafunzi mmoja, ambao kwamba hii ni safu thani al-ibtidai. Wa kwanza alikuwa ni Ali Muhammad Mzungu. Wa pili ni Makorani Omar Makorani, tumuomba Sheikh Alwarithi atutolee huyu. Wa pili ni Makorani Omar Makorani. Namba 3 ni Bashora Omar Bwana Maka. Huyu kwa kuwa mwisho kuna jina la Bwana Maka, basi yule mwanasiasa aliotajwa hapa atakuja kutoa hii. Sheikh Bwana Maka. Safu ya mwisho kabisa ya chini ambapo kama ni safu al-awwal al-ibtidai, tutapenda kumuita Sheikh letu Ustadh Salim Abdullah Hidao, mudir wa Markaz Maraj al-Bahrain, atutolee kurasa moja. Wa kwanza ni Ali Abdullah Ribaya.
Asghar. Ustadh Asghar.
Shukran. Sheikh Muhammad Ali Uthman, mudir wa Markazu As-Salihin, atatolea kurasa moja. Kijana wa pili ni Saleh Jilo Abai.
Mafruḍ ilikuwa apate nini? Si ndio wale tumewapa. Basi taja.
Hawa ambao kama tumewataja sahihi, wa kwanza na wa pili, nafikiri kidogo kuna mkorogo. Ilikuwa wa kwanza tumpe 800, wa pili 500 na watatu apate 300. Kwa hivyo ikiwa hawakupata, naona hawakupata, watapewa hizo. Watatu ni Maro Abdallah Said, na hii ningependa nimuite Sheikh Abdallah Omar Dima, kijana wa shekhe mkubwa kule Tana River, atoe hii kurasa ya tatu. Tapata zawadi yako tukitoka hapa insha Allah. Tupenda kutoa shukrani, lakini shukrani hizi zitatolewa Na ndugu yetu Muhammad Ali Uthman wa Markaz Swalihin. Sisi tutasema tashukuru kwa hudhuri hii ambayo kwamba ni nzuri. Yeye atamaliza, kisha Ustadh Salim Abdallah atatutilia dua. Mpaka hapo tutakuwa tumeweza kukamilisha hafla hii. Shukrani.
Madarasa hii Zainul-Abidyn, na pamoja kwa niaba ya watu wa mtaa huu tutatoa shukrani za dhati kwenu nyote ambao mumeweza kuhudhuria katika hafla kama hii kwa ajili ya kuishajiisha, waliotoka nje ya kaunti ya Mombasa, waliotoka ndani ya kaunti ya Mombasa, nyote twawashukuru na hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awarejeshe salama majumbani kama namna tulivyokuja salama, na tuweze kukutana insha Allah mwakani na katika munasabati nyingine katika kuhuisha mambo kama haya. Wal afwa minkum wa shukran lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa.
Nataadhar kwa al-akh Akbar, sisi tumesomeshwa na masharifu na tunakusudiwa katika mipango kama hii. Siwezi kuomba dua mbele ya vijana wa mashehe zetu, huwa kwangu mimi ni kosa. Kwa hivyo narejesha kipaza sauti kwa Mausi.